Nikukose, sio miguu tu, mwili mzima nioshe, niko tayari, lakini ushirika na mimi, ushirika wangu na mimi usife. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Haleluya. Sasa maana yake ni nini? Kwanza hapa Yesu alikuwa chakulani, hakuwa msikitini wala kwenye hekalu. Kaacha chakula, kaanza kuwatawaza wanafunzi miguu, akawaambia nilifanyalo hamlijui hivi sasa, mtalijua baadaye hilo jambo. Na alipomaliza akakaa chakulani tena, akaambia mmetambua ambacho nimekufanyieni? Mimi ni mwalimu na Bwana, ndivyo nilivyo. Nilikuwa nakula, nimeacha chakula, nikajifunga kwanza kitambaa, mshipi, kisha nikataza miguu. Mmeelewa? Wakasema hapa tukuelewa, tunaona giza tu. Akawaambia maana yake ni hii, mimi niliye mwalimu na Bwana nimekutawadheni ninyi miguu, nimekupeni kielelezo, imewapasa kutawadhana ninyi kwa ninyi. Maana yake ni nini? Ni kwamba aliye mdogo anayehitaji kuwa mtumishi awatumikie wengine. Anayetaka kuwa kiongozi awe tayari muda na wakati wowote kujifunga kibwebwe kuwatumikia wengine. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hiyo ndio maana yake, kwamba aliye kiongozi awe tayari kuwatumikia anaowaongoza kwa majira na nyakati zozote zile. Unakula chakula, mchungaji, mwanangu mapepo, hawezi kusema ngoja nimalize msosi kwanza, tulia. Anaacha msosi hata kama njaa inauma, kwa jina Yesu mwachie. Awe tayari kwa hayo, asiwe na kiburi. Subiri kwanza nile nilale kidogo. Ndio maana yake. Anataka kuwa kiongozi, awe ni mtumishi wa wengine. Hiyo ndio maana yake. Ajishushe, anyenyekee, awatumikie wengine. Anasema mwana wa Adamu hakuja kutumika, hakuja kutumikiwa, bali kutumika. Yaani kiongozi kazi yake akai pale kutumikiwa, bali kutumikia wanaomchagua. Ndio maana yake. Lakini wanawaambia kama kutawadha ina maana ile mnaotafsiri nyinyi. Yesu anasema nimekupeni kielelezo, tawadhaneni ninyi kwa ninyi. Swali, kama mnafuata mafundisho hayo, je, mnatawadhana msikitini au kila mtu kopo lake? Mtawadhane ninyi kwa ninyi. Yesu kasema mtawadhane ninyi kwa ninyi. Kama ina maana hiyo ya kwenda kuswali msikitini, je, Waislamu nyinyi mnachukua kopo mnatawadhana? Jibu hakuna, kila mtu na kopo lake. Mnasemaje kwamba ina maana? Si kweli. Hawa ni waadhiri wa Kiislamu wanapotosha ukweli wa mambo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa katika Bwana, Yesu kama ni kutawadha, maana yake ni oga au nawa mbele ya kusali. Maana tawadha ina maana nyingi, maana neno moja huwa lina maana zaidi ya moja. Kwa mfano paa, paa mstuko, paa la nyumba, paa mnyama. Kuna kaa chini, kuna kaa yule nani mdudu anaweka baharini, kuna kaa la moto. Kwa kuna tawadha kwa maana ya oga au nawa mbele ya kusali. Sasa swali, ni Mkristo gani anayeingia kanisani bila kuoga hapa? Yupo? Ni Mkristo gani anayeingia kanisani bila kunawa miguu ikiwa ni michafu? Yupo? Kuone kama kwa maana hiyo na sisi tunatawadha, mbona hamna shida? Bwana Yesu na asifiwe sana. Wanasema Kristo nyinyi ni makafiri, kwamba Kristo ni makafiri. Biblia imeshatangulia kutaja neno kafiri kwenye Ezekiel 34:28, Nehemia 5:8-9, Yuda 1:4, Timotheo wa kwanza 1:8-10. Haya ni maandiko ambayo yameshatangulia kutaja neno kafiri. Biblia imeshaongea neno kafiri siku nyingi kabla ya Qur'an. Chanzo cha Wakristo kuitwa makafiri na Waislamu kilitoka wapi? Hii ilikuwa ni lugha iliyotumika kujaribu kuwanyong'onyesha Wakristo wajiona wana maana ili waingie kwenye Uislamu, wakaitwa makafiri. Ndio chanzo chake hicho. Lakini na wanaofanya maneno hayo ni Waislamu wa leo, hawa wadogo wadogo, hawa watu wa mihadhara. Hakuna andiko lolote kwenye Qur'ani ambako Wakristo wameitwa ni makafiri. Zaidi ya yote, kwenye Qur'ani sura ya 5 aya 82 inasema Wakristo Ni wasomi tena ni wacha Mungu. Na Qur'ani sura ya 10 aya 94 inasema, enyi mliamini, yani enyi Waislamu, kama mna mashaka juu ya Qur'ani na juu ya Biblia, basi waulizeni wasomao vitabu kabla yenu, Wakristo na Wayahudi. Hivi Mkristo angelikuwa ni kafiri, Mungu wako Allah angekuagiza uje kwangu kuniuliza? Na Qur'an anasema Wakristo ni wacha Mungu. Hivi kafiri anakuwa ni mcha Mungu jamani? Hapana, Mkristo sio kafiri. Tumesoma katika hadithi Muhammad anasema, naomba nirudie hadithi hii. Kweli Mkristo angelikuwa ni kafiri, Muhammad angeliongea maneno haya? Haya ni maneno ya Waislamu wanaongea pasi na kuyapima. Katika kitabu cha Sahih Bukhari juzuu ya 9 hadithi namba 422 imenukuliwa na kitabu cha Alulu wal Marjan kitabu cha 3 ukurasa 990 hadithi namba 1708, mlango wa 3 unaoelezea kuzifata njia za Mayahudi na Manasara. Hadithi ya Abu Said Khudri kutoka kwa Mtume amesema, wallahi mtazifata njia za waliokuwa kabla yenu shubri kwa shubri na dhiraa kwa dhiraa, kiasi kuwa hata kama wataingia katika shimo la mburukenge mtawafuata. Tukasema, ewe Mtume wa Allah, au wanaokusudia tuwafate popote waendapo, unawakusudia Kristo na Wayahudi? Mtume akajibu, kumbe nani aliye bora zaidi yao? Naona maneno Muhammad anasema sisi ni bora, hakuna aliye bora kuliko Wakristo na Wayahudi. Anasema Waislamu tufate popote pale tuendapo. Je, Muhammad kawaagiza mfate makafiri? Na nyinyi mkifuata makafiri mnakuwa makafiri? Amewaagiza mtufate kwa kuwa Qur'an sura ya 5 aya 82 imesema sisi ni wasomi, hatuna kiburi, hatujivuni na ni wacha Mungu, sisi ni wapole. Mwige tabia hizo kwetu. Wewe mtu unakuta ameshiba ndizi au kashiba ubwabwa, Wakristo makafiri tu, washirikina washirikina. Nani kakwambia habari hizo? Nani kakwambia habari hizo? Na Muhammad kasema kwenye kitabu cha Halali na Haramu amenukuliwa akisema kitendo cha Allah kusema Kristo ni wacha Mungu ana maana dini yao imeteremshwa kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Halali na Haramu katika Uislamu ukurasa ule wa 413 paragrafu ya kwanza. Huu ni ushahidi wa vitabu vya Kiislamu wenyewe. Kwa wewe Mkristo si kafiri. Usifadhaishwe wala usibabaishwe. Wewe Mkristo ni mcha Mungu, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Wewe ni mtu wa Mungu mkamilifu. Ukiishi maisha makamilifu yanayompendeza Mungu, ukifa mbingu ni yako, hilo swali haina. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kama ni makafiri ni Waislamu kwa aya ndani ya Qur'an 3:11 ya Qur'an. Nifungulie msomaji, hizo nisome. 3:11 Qur'an. 3:11 nifungulie Qur'an. Na kafiri maana yake nini? Kafiri ni neno la Kiarabu. Kafiri ni neno la lugha ya Kiarabu lenye maana kwa Kiswahili mpingaji. Anayepinga nini? Anayepinga kauli tangulizi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akisema hivi, wewe ukasema hapana, mimi nasema hivi, kwa Kiarabu wewe ni kafiri. Hata Qur'ani 25:55 imesema hayo kwamba kafiri ni mtu yule anayekwenda kinyume na Mola wake kweli kweli. Sasa Biblia na Qur'ani kipi kimetangulia? Imetangulia Biblia. Qur'ani imekuja baadaye. Sasa tuone Waislamu wanaitwaje? Kitabu chao hapa. Hii ni Qur'an. Hii ni Qur'an sura ya 3 ile aya ya 11. Anaambiwaje Muhammad? Anawaambiaje? Mwendo wa hawa makafiri wa umma wako Nabii Muhammad ni sawa na mwendo wa watu wa Firauni na wale waliokuwa kabla yao. Mwendo wa hawa makafiri wa umma wako Nabii Muhammad. Na Waislamu wanasema wao ni umma wa Nabii Muhammad, sisi wa Kristo ni umma wa Yesu.
Sasa wanaambiwa mwendo wa hao makafiri wa umma wako, kwamba umma Muhammad makafiri, Qur'ani yao wenyewe sura ya 3 aya 11, sura Imrani ile juzu ya 3. Hii hapa iko wazi. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Hayo ni maandiko yako wazi kabisa. Hata ukisoma Qur'ani maandiko mbalimbali tutaendelea kuyatoa ya kuthibitisha kwamba Kristo si makafiri, ni wasomi na ni wacha Mungu. Amen. Ni wasomi. Kristo si kafiri. Kafiri ni yule mtu anayekwenda kinyume na Mola wake kweli kweli. Biblia imetangulia kabla ya Qur'an, kabla ya Uislamu. Nyinyi leo mmekuja mnapinga Biblia, alafu wanaopinga Biblia leo wabaki salama, wanaoifuata eti makafiri. Hizi habari za vichekesho sana. Kwa Mkristo sio kafiri. Wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Simama imara katika imani yako, usiyumbe wala usiyumbishwe. Amen. Wasaidie wengine wasiotambua haya. Amina. Wao wanakuwa wanasema wasiolijua, wanatamka wasiolifahamu. Amen. Wakristo sio makafiri hata kidogo. Wao ndio wanaokwenda kinyume na Biblia. Mungu ameagiza ndoa halali ni mke mmoja na mme mmoja. Ni Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 ule, na kwenye Mathayo 16 mstari wa 16 wa kwanza hadi wa 9. Tena Waislamu kusema kuoa, sema wenyewe Wakristo mnaoa, Yesu hakuoa, mbona nyinyi mnaoa? Kwani Yesu aoe? Yesu amesema katika Luka 20:34, wana ulimwengu huu huoa na kuolewa. Sasa Yesu hawezi kuoa kwa kuwa sio ulimwengu huu. Anasema nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Nyinyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Kwa Yesu hakuoa kwa sababu sio ulimwengu huu. Wanaooa ni wa ulimwengu huu. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Watu wa Mungu pamoja. Amen. Wapendwa, tunaendelea kuangalia maandiko baada ya kuona kwamba wewe sio kafiri, wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtu unayetambua haki. Wale walikuwahi tu makafiri nyie, wala usione tamaa, mwambie mimi sio kafiri. Unasema usiolijua, mimi ni mtu wa Mungu aliye hai. Amina. Hey. Wanaamua tu, lakini hakuna andiko linalowaelekeza hivyo kwamba tuitwe sisi makafiri. Amina. Wapendwa katika Bwana, Waislamu, mmoja alijenga swali, Waislamu wanaweka maji wanaosha pua na nini hivi. Unajua sababu ya Muislamu wanapoamka asubuhi wanaweka maji puani alafu wanatawadha, anawa uso mara tatu? Unafahamu sababu yake kuweka maji puani na kuyapenga mara tatu? Sikia anavyoongea Muhammad. Nipe mkweli ya kwanza hiyo. Sikia anavyoongea Muhammad mwenyewe. Alulu ya kwanza. Sababu ni hii. Ndio maana tunaambia njooni kwa Yesu. Hayo yote mnayopitia ni mateso na haina haja ya kuteseka wakati Yesu yupo. Amen. Una haja. Anasema hivi, Sahih Bukhari juzu ya 4 hadithi namba 516 imenukuliwa kwenye kitabu kinaitwa Alulu wal Marjan, kitabu cha kwanza ukurasa wa 96 hadithi namba 138, kitabu cha Twahara. Amesimulia Abu Huraira radhiallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, mmoja wenu anapoamka kutoka usingizini, yani enyi Waislamu, basi atawadhe na apandishe maji puani na apenge mara tatu, kwa sababu shetani alilala ndani ya tundu za pua yake. Kwa shetani analala ndani ya tundu za pua ya Waislamu. Kwa nini wateseke hivi wakati Yesu yupo? Ukiwa na Yesu hamna cha shetani wala cha jini kulala ndani ya tundu za pua yako, marufuku. Bwana Yesu nasifiwe sana.
Kwa maana ulinzi wa Mungu na kulinda. Amen. Mafundisho mengine ya mtume wao anawaambiaje? Kisoma kitabu lete hicho kwamba ukishakula Bulugul Marami hicho. Mtume kawaambia Muislamu ukishakula ule mkono wako usiunawe, bali kwanza unalamba mwenyewe au unamlambisha jirani yako uliyekula naye. Haya mafundisho haya ajabu sana. Amesema ni Bulugul Marami 541. Ngoja nikusomee hii hadithi. Maana ukiongea Uislamu maana kashifu huyu. Kitabu hiki hapa kinaitwa Bulugul Marami juzuu ni Bulugul Marami ukurasa 541 hadithi namba 6. Abdallah bin Abbas amesema Mtume amesema mmoja wenu anapomaliza kula asivipanguse vidole vyake, yani asivinawe mpaka avirambe au avirambishe mtu. Kwamba ukimaliza kula mkono ule lamba au mlambishe jirani yako anayekula naye. Mafundisho gani haya? Haya. Tukienda hadithi nyingine, tukisoma kitabu hiki fundisho lingine katika imani ya Kiislamu Bulugul Marami ukurasa 34 hadithi namba 12. Abu Huraira amesema Mtume amesema nzi atakapoingia katika chombo cha yeyote kati yenu basi amzamishe kisha amtoe, kwani katika mojawapo ya ubao wake mna ugonjwa na katika ubao wake mwingine mna dawa. Ufafanuzi. Faida inayopatikana katika kumzamisha ni kuwa ule ubao wenye dawa upate kuchanganyika katika kinywaji kile na ule ubao wenye madhara usifanye kazi. Wala hatuna haja ya ushauri wa madaktari na wanasayansi, tumetosheka na maneno ya mtume wetu Muhammad. Shehe anaweka kauzibe kwamba tutaki cha dokta wala mwanasayansi kusema nzi, jamani, nzi hana dawa, magonjwa tu. Kwamba nzi kama unakunywa chai ama unakunywa maziwa ama unakunywa chakula, nywi, akiingia tu usimtoe, mzamishe. Eti bawa moja ina dawa, moja ina sumu. Ukimzamisha bawa lenye dawa linakata sumu. Tangu lini nzi akawa na dawa zaidi ya sumu? Kipindupindu, magonjwa ya macho. Bwana Yesu na asifiwe. Haya mafundisho hawaambiani misikitini, na wakiambiwa wanaficha. Kazi yao kuzonga Ukristo tu na kupotosha Ukristo. Mkristo usidanganyike wala usipotee, upo kwenye njia iliyo sawa sawa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Yesu yuko pamoja nawe. Amen. Usiyumbishwe wala usipotoshwe. Wanasema kwamba Wakristo ni watu ambao wanakwenda kinyume na Mungu. Si kweli. Wakristo ni watu ambao hatuendi kinyume na Mungu, tunamfuata Mungu aliye hai. Wanasema Wakristo hamfungi, sisi tunafunga. Na wanasoma haya kwenye Qur'ani sura ya 2 aya 183 inayosema, enyi mliamini, mmelazimishwa kufunga kama wale waliofunga kabla yenu ili mpate kufaulu. Wanasema unaona, sisi tunafunga, nyinyi Wakristo hamfungi, mnafanya makosa. Mimi kaambia nyinyi hamjui, Wakristo tunafunga sana kuliko mtu yote duniani, tunafunga sana. Lakini funga yetu hamwezi kuitambua kwa sababu hii. Yesu katuelekeza namna ya kufunga, Mathayo 6:16-18. Tena mfungapo, yani Wakristo, msiwe kama wanafiki wenye uso wa kunjamana, maana hujiumba nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amina waambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aliye sirini atakujaza. Haleluya! Kwamba Mkristo ukifunga huna haja kutangaza kila mtu akujue. Oga vizuri, paka mafuta uso na midomo isionekane umenyong'onyea, umekauka. Mungu anayeona sirini ndiye atakayekujaza. Amen.
Na anasema wale wanaopiga mikelele ya kufunga waonekane na watu wamekwisha pata malipo yao. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Amen. Sisi tunafunga sana, lakini ni funga aliyoagiza Yesu. Amen. Hata funga wanaoifunga wao bado Mungu aliwahi kuoji katika Isaya 58:5. Anasema hivi, je, kufunga namna hii ni saumu niliyochagua mimi? Je, kufunga namna hii ni saumu niliyochagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Mungu anahoji, hii ndio saumu niliyochagua mimi ya kujitaabisha, kuinama, kuinuka, kuinama, kuinuka. Ndio hiyo ya kujitangaza tunafunga jamani, eh. Sio hiyo. Funga aliyochagua, saumu aliyochagua ni watu ufunge, wengine wasijue, Mungu aonaye ajue, na uwe na sababu. Usifunge tu ni mama kufunga. Uwe na sababu ya kufunga, kumwambia Mungu. Haleluya. Bwana Yesu nasifiwe sana. Sisi tunafunga. Amen. Wapendwa katika Bwana, taji niweze kumalizia somo hili siku ya leo kwa kuona mambo yote. Waislamu wanakubali majini kwamba ni sehemu ya imani yao, kwamba kuna majini mazuri, hayo ndio Waislamu, na majini wabaya, hao ndio mashetani. Si kweli. Majini yote ni mabaya tu. Majini yote ni mabaya tu. Hakuna jini mwema, wote ni wabaya tu. Nisomee Qur'an 37 158. Wao wanasema kuna makundi haya mawili. Kundi la kwanza majini wabaya, la pili majini wema. Si kweli, wote ni wabaya tu. Eti Mwenyezi Mungu kaumba majini na watu wa muabudu. Majini, mapepo, mashetani. Majini ndio mapepo, yani mashetani. Nasema hivi, saa 37 158. Na wameweka nasaba aina yake na majini. Wakasema vile vile kwa majini ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Na majini wamekwisha kujua, hakika wao bila shaka watahudhurishwa motoni kwa ubaya wao, na kwa wao ni wabaya kama viumbe wengine walivyokuwa wabaya. Kwa majini wabaya tu. Na makundi ya majini yote atapeleka wapi? Ifungulie sura ya 6. Makundi yote ni wapi? 6 628. Na wakumbushe siku atakapowakusanya wote, awaambie, enyi makundi ya majini, hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu na marafiki wao katika wanadamu watagombania waseme, Mola wetu tulinufaishana sina wao na tumefikia muda wetu uliotuwekea. Basi Mungu atasema, moto ndiyo makazi yenu, mtakaa humo milele. Makundi yote ya nini? Ya majini. Kuna imesema makundi yote. Hamna cha kundi la kwanza majini wema, kundi la pili wabaya. Makundi yote mawili. Yote wapi? Motoni. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kufanya bana majini ni maajabu makubwa sana. Yale ni mapepo, yale ni mashetani. Majini yalitoka wapi? Nifundishe hapo kwa dakika kama 5 hivi. Majini yalitoka wapi? Kibiblia, Mungu hajawahi kuumba kiumbe anaitwa jini. Sasa jiuliza, kama Mungu hajawahi kuumba kiumbe anaitwa jini, haya majini yametoka wapi? Tukianzia kuangalia Biblia, Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 31. Twende taratibu, utaona ukweli wa mambo, chanzo cha majini, yani mapepo. Unaposikia jini Kiarabu, Kiswahili mapepo, mashetani. Mwanzo 1:31 inasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Sasa Mungu kama angeliumba na majini, asingesema Tazama kile alichokiumba ni chema sana. Kama yale majini, yani mapepo, mashetani yangelikuwepo. Hapana. Lakini je, kama ya kuumbwa na yapo, yametoka wapi? Ili ni swali ambalo najua hata wewe hamkujua. Sasa Biblia ndicho kitabu cha vitabu. Itatusaidia na kutueleza chanzo cha haya majini yalikotoka, ama mapepo ama shetani. Katika Isaya 12:12. Yalitoka wapi? Hilo ndio swala la msingi. Biblia ni jibu. Biblia ni kitabu cha vitabu. Biblia ina mpinzani. Biblia ina macho ya Biblia. 12 chanzo cha majini. Isaya 12. Isaya 12. Tuweze kuona. Fungulia Isaya 12:12. Isaya 14, sura ya 14 mstari wa 12 hadi wa 14. Isaya sura ya 14 mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho wa kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na aliye juu, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho wa shimo. Tunaona chanzo sasa ya majini mashetani. Mungu hajawahi kuumba kiumbe cha shetani. Kuna malaika mmoja aliyekuwa ni malaika wa sifa na akaitwa Lucifer, kwa maana malaika wa sifa aliyekuwa anaongoza sifa mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Alipoongoza akaimba vizuri mno, malaika akamshangilia na kumpenda, akajenga kiburi. Akajenga kiburi dhidi ya Mungu aliyemuumba, akajenga na dharau dhidi ya Mungu aliyemuumba, akapanga mapinduzi ili ampindue Mungu akae yeye badala yake. Ndo maandiko sasa anasema ushetani huyu aliyekuwa ni kiongozi wa sifa, malaika mzuri kabisa, kwa mara ya kwanza akajenga roho ya uasi. Mungu anamwambia umekatwa, utashushwa mpaka kuzimu, utashushwa mpaka kuzimu, ewe mwana wa kuasi, mwana wa kuzimu, mwana wa Ibilisi. Hebu tuone Ezekiel 28:13 alivyoasi kaweje hadi 16. Anasema ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano na almasi na zabarajadi na shoamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Huyu malaika alikuwa hana haja kupiga vinanda wala magitaa, vilikuwa automatic ndani yake. Mungu alimuumba hivyo ili aongoze sifa. Alikuwa anasema ulikuwa ni mkamilifu, ulitembea katika bustani ya Eden kwenye mawe ya moto, ulitembea huku na kule, ulitengenezewa mandhari nzuri iliyopambwa kwa madini ya hali ya juu. Anasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutoa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata kwa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, na umetenda dhambi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwamba mpaka uovu ulipoonekana ndani yako, ulikuwa ni mkamilifu, ulikuwa ni malaika aliyetoa mafuta, unaongoza sifa, unapendeza. Mpaka uovu ulipoonekana ndani yako, uliumbwa ukiwa ni mkamilifu. Ndipo alipojiinua sa katika Isaya ile 14:12, ndipo alipojiinua akasema, nitainua kiti changu, nao ulisema moyoni mwako, Nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho wa kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya wingu, nitafanana naye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Bwana Yesu na asifiwe. Shetani sana anapanga, Mungu anasema utashushwa mpaka kuzimu. Na shetani alipoasi akwenda, ni kweli alishushwa mpaka kuzimu na malaika waliomfuata. Twende Biblia, Yuda 1:9. Yuda 1:9. Yuda 1:9 anasema hivi: lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhoja naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana akukemee, Bwana akukemee. Na malaika wasiolinda ni Yuda 1:6. Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Naona kazi hiyo. Kwa malaika waliokataa kuwa chini ya maeneo yao, kusimama katika maelekezo ya Mungu. Yuda anasema Mungu ameweka